Walichukulia mambo ya Mungu ni kama historia, eh? Ni ngano cia marimu. Wakaichukulia kama mambo ambayo hayakuweko. Mwingine alisema mambo ya Kristo ni zile hadithi tu tulipewa na wakoloni. Bwana Yesu asifiwe. Wao kile kizazi kikainuka ambacho akijui mambo ya Mungu, akijajua namna ambavyo Mungu alitumika na vile ambavyo aliwatoa wana wa Israeli Misri, ama vile aligawanya bahari. Hawakujua, hawakuona hiyo miujiza, walisikia kama ni hadithi za bwangu na baguzi, na maandiko inasema wakafika kiwango cha kumwondokea Mungu na kutenda uovu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kizazi ambacho kinatawala. But I thank God because God is doing something. Ninaongea hili neno kama neno la kiunabii. Bwana Yesu asifiwe. And I want you to be among those God has chosen. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi, Petero wa kwanza 2 mstari wa 9. Petero wa kwanza 2 mstari wa 9 inasema it's a chosen generation. The generation that God is going to raise. Bwana Yesu asifiwe. Ni generation ambayo Mungu anaenda kuinua. Inasema namna gani Biblia?
Petero 1 mstari chapter 2 verse 9.
Yes.
Inasema, bali ninyi ni mzao mteule,
Nyinyi ni mzao mteule, ni ukuhani wa kifalme, au ni watu ambao Mungu anaenda kuchagua.
ukuhani wa kifalme,
Bwana Yesu asifiwe. Au ndio watu ambao Mungu ako na haja nao, sio watu ambao wamechukulia Mungu katika njia ya mzaha. Inasema ninyi ni uzao mteule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I need us to be among those people that God is choosing and releasing to be a special people. Bwana asifiwe sana. Uzao mteule,
Watu wa milki ya Mungu,
watu wa miliki ya Mungu,
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Bwana Yesu asifiwe. So God is raising a generation ambayo itaweza kusimama na kutangaza fadhili za Mungu.
Amen.
Wale ambao watasimama waseme tuna Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya mambo haya, ana uwezo wa kufanya mambo haya mengine. Bwana Yesu asifiwe. Those are the people that God is seeking. Hallelujah. Sijui kama uko tayari kuchaguliwa na Mungu katika kazi yake. Bwana asifiwe sana. In fact, he's not calling you just mere people. Anasema ni kizazi chake, chosen generation and a people of God, watu wa miliki ya Mungu, watu ambao Mungu anasema hawa ni wangu, watafanya mapenzi yangu, watatembea na mapenzi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa watu, let me tell you, wanakuja. I need to be one of them. Hallelujah. I need to be one of them. Sijui pastor kama wewe unataka kuwa mmoja wao. Hallelujah. I need to be one of them. Watu ambao wanakuja kuadhibu uovu ambao umejaa katika dunia. They'll be able to stand before kings. They'll be able to stand before governors. They'll be able to stand in truth. Wataweza kusimama katika ukweli. Mfalme akitenda vibaya, wanasimama mbele zake, wanamwambia hapa ni makosa. Wataweza kusimama waseme hapa kuna dhambi. Wataweza kusimama na wakose kwenda na njia ambazo zinaenda na wana wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Those are the people that God is choosing. Watakuja kuadhibu. Joel chapter number 2. Sote leo ni 2 2 2 2. Bwana asifiwe sana. Joel chapter number 2. Wacha nikuangalilie ni mstari gani nisikukoseshe. Sio lazima iwe kwa kichwa yote. Joeli ni 2. Hapa mwanzo mwanzo mstari wa 2. Leo ni 2 2 2 2.
Sikiza hapo, Joel chapter number 2 verses number 2 inasema namna gani?
Inasema siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza, kama mapambazuko yakitandazwa juu ya milima.
Ehe. Ehe, ehe. Ehe.
Hao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano wao haukuwako kamwe.
Ehe. Ehe. Haleluya! Sikiza, wale ambao wanakuja, I think you are one of them. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao Yesu amechagua na ameachilia, hakujawahi kuwa kama wao. Wao wako na nguvu, wako na uwezo, hakujawahi kuwa wengine kama wao kutoka wakati dunia iliumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kulikuwa na akina Petero, kulikuwa na akina Paulo, kulikuwa na akina Stefano, lakini hao walikuwa na kauvumilivu kidogo. Hawa wamekunja as judgment. Bwana Yesu asifiwe. I need us to stand at that gap, tumwambie Bwana, sisi ndio umechagua ili tuadhibu ile dhambi, the wickedness that is happening in the world. Sisi ndio Mungu amechagua, na ninapenda kitabu cha Joel kwa sababu hicho kitabu ndicho kimeandika mambo ambayo yanatukia nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. So when I'm talking about this, I'm talking about the last days, and we are in the last days. Hallelujah. Mesema hao wamekunja, wako na nguvu, hakujawahi patikana kama wao kutoka wakati dunia iliumbwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ama sivyo hivyo imesema? Eh? Wako na nini?
Wala hautakuwako baada ya hao,
Ehe. Hata sisi tukiondoka, hakutakuwa na wengine ambao watasimama kama sisi. That means we are the fourth generation. We are the people that God is going to use to overturn the wickedness that is in the world. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye Mungu anatumia. Haleluya. Mwambie mwenzako wewe ndiye Mungu anatumia. Mwambie tena wewe ndiye Mungu anatumia. Bwana Yesu asifiwe. Na umwambie akubali kutumiwa na Mungu. Haleluya. Position yourself mahali ambapo Mungu atakuja akutumie. Wewe ndiye generation ya mwisho ambayo Mungu anataka atumie ili akaadhibu the wickedness, akaadhibu dhambi ambayo imejaa dunia. Wewe ndiye Mungu anatumia ukaweze kusimama na kutenda mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Nasema namna gani ndivyo?
hata katika miaka ya vizazi vingi.
Ehe. Hakutapatikana wengine. Ehe.
Mstari wa 3.
Nasema moto inaenda ikiwa mbele yao.
Moto unakula mbele yao na nyuma yao miali ya moto.
Ehe. Haleluya.
Amen.
Moto inaenda ikiwa mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. It is a generation of fire. Haleluya. Ile generation ambayo Mungu anainua sasa ni generation ya moto. Sema moto.
Moto.
Haleluya. Ni generation ya moto.
Amen.
Watu ambao wakisimama katika maombi watakuwa wana vibrate, wana vibrate. Mahali ambapo wanaombea kunatetemeka. Watu ambao wameongozwa na moto, mahali ambapo wanapitia wanakuwa na moto. Kila mmoja akijaribu kuwagusa wanawaka moto, hawawezi gusika. Ni generation ya kisasa. Haleluya.
Amen.
Na hawa ni wale ambao wamekubali kutumiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema moto inaenda ikiwa mbele yao na hata nyuma yao kuna moto. Kwa hivyo huwezi kukaa mbele yao na huwezi kuwatoka nyuma. Kila sehemu yao imekuwa na moto, mahali pao pamekuwa na moto, maisha yao yako na moto, hawawezi simamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Those are the people that God is seeking.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you one of them? Are you one of them? Bwana asifiwe sana. Are you one of them? People that will stand in the position. Wale ambao watasimama katika nafasi waseme sasa sisi ndio kisasi. Mungu nitumie, moto iende ikiwa mbele yangu. Napenda moto. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi napenda moto. Napenda moto. In fact, hata wakati Yesu alikuwa anajaza wanafunzi na Roho Mtakatifu, ni moto ilionekana. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu alikuwa anaita Musa, ni moto ilionekana. Napenda moto. Bwana Yesu asifiwe. So hao nao watatembea na moto wakifagia. Wakifagia chochote ambacho kitasimama mbele zao, na ninaongea juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho kitasimama mbele zao watalambwa. Hallelujah.
Amen.
Those are the people that God is raising. Mimi naongea prophetically. Bwana asifiwe sana. Wewe ukikosa kushika shauri yako utabaki tu. Bwana asifiwe sana. Tamani kuwa na hiyo moto. Inasema namna gani?
Hiyo nchi inafanana na bustani ya Edeni mbele yao, na nyuma yao imekuwa jangwa tupu. Naam, hakuna aliyeokoka asipatikane nao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali ambapo wanapita, ukiangalia mbele zake kunakaa kama Eden, lakini wakishapita kunakuwa jangwa. Ni kwa sababu ya ile moto inawaka juu yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakipita tu, hata kama watu wanajifurahisha hapo, kunakuwa jangwa. Wakipita tu, hata kama watu wanaona wakiwa katika wema, maandiko imesema ya kwamba hakuna yeyote ambaye ataweza kusimama mbele yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia leo nakutabiria, hakutakuwa na mtu ataweza kusimama mbele yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wacha uwake moto. Haleluya. Ukitoka hapa enda ukiwaka moto, tembea na moto, mbele yako kuwe moto, nyuma yako kuwe moto, kusiwe kuna mtu ataweza kusimama mbele yako.
Fire.
Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu umechaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. You are a chosen generation. Hata nilikuwa nauliza mtakuja lini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nilikuwa najua wewe, kwa sababu wewe ndiye umekunja, wewe ndiye unanenewa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wewe ndiye unanenewa. Wewe ndiye unanenewa. Moto iende ikiwa mbele yako, wakijaribu kusimama mbele zako unawachoma, wakijaribu kukukimbisha unawachoma, wakijaribu chochote katika maisha yako unawachoma. Bwana Yesu asifiwe. This is the generation of God. Hallelujah.
Amen.
Kizazi cha Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema mimi ni kizazi cha Mungu.
Mimi ni kizazi cha
Haleluya. Na useme hakuna mtu ataweza kusimama mbele zangu. Hii mwaka hakuna mtu atasimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Wataenda kwa wachawi, watafute vile wataita jina lako, lakini badala ya wewe uapie, wataona moto. Bwana Yesu asifiwe. Watajaribu mambo yote, wajaribu kuja kuzunguka na kusimama kwa mlango yako, lakini wakisimama pale wataona moto.
Amen.
Because we are generation of fire.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A generation of fire. Hallelujah.
Amen.
Na kitu ambacho kinanifurahisha juu ya hii generation, haiangalii miaka. Haiangalii miaka. Unajua wengine walisema ni Gen Z. Bwana asifiwe sana. Mimi sisemi maneno ya Gen Z. Okay, chapter 3 ya Isaia inaongea juu ya watoto watawatawala. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi siongei juu ya watoto kututawala. Tunaongea juu ya watu ambao wanainuliwa na Mungu. Aidha ni wazee, aidha ni wakongwe, aidha ni vijana, aidha ni watoto. Within these days, before January iishe, kuna watu katika nyumba hii watakuwa wanawaka moto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Before January ifike mwisho, kuna watu ambao dunia hii haitaweza kustahimili katika jina la Yesu. Kuna watu ambao wananiangalia hapo, dunia haitaweza kuwastahimili kwa sababu wao watakuwa ni kama kiberiti. Haleluya. Hebu nikuonyeshe mstari mwingine. Mstari mwingine inasema hivi.
Hebu nikuonyeshe mstari wa 9 inasema namna gani? Okay, hapo kwanza umemaliza hapo, kuna mahali nimeona tumeacha. Mstari wa 5 ulikuwa umesoma hiyo? Na ya 4? Haya, soma tusikie. Alafu ende hiyo nimetaja.
Kuonekana kwao ni kama kuonekana kwa farasi,
Kuonekana kwao ni kama kwa farasi. Kwa sababu gani?
na kama wapanda farasi ndivyo wanavyopiga mbio.
Kama in fact, wale ambao wanaenda slow hawatawapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mwendo wao ni kukuru kakara. Siku ingine tuliambiwa Mungu atupatie roho ya speed. Ni Sunday.
Sunday.
Ni Sunday ulikuwa unasema mambo ya speed. Bwana Yesu asifiwe. Hawatasimamishwa, mwendo wao ni kama wa farasi. We are receiving an overtaking spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is the generation of God ambao Mungu anaongeza spidi yao. Haleluya.
Amen.
So kama kuna kitu ambayo ilichelewa, this time unaikimbisha mbio sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama kunayo inakuonaga inatoroka, iambie ijiandae, ni kwa sababu naenda kuifikia. Bwana Yesu asifiwe. By the way, hata nimeanza kuona kitu. Unajua kuna kamsemo huwa tunasema hata mbeca ila niona ikola. Ni wangapi tunasemaga hiyo? Niye na mbeca mbeca cia njiguo uguo igatema ihenya. Pesa ikiniona inapiga mbio. So hata ikikimbia nitaikimbisha. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho kitakimbia kiniache na ni changu, nitakikimbisha. I'll pursue it and I'll overtake it. Ile spidi ambayo ilikuwa na Elia, hiyo ndio spidi ambayo tunapewa katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia imesema kuonekana kwao ni kama kwa farasi. Na hujawahi ona vile farasi inakimbia wewe. Bwana asifiwe sana. Kuna siri ambazo ni trained kukimbia, ina mwendo. Haleluya. Ina mwendo, na kukaa kwao ni kama farasi, na wako na mwendo, wako na mwendo, wanakimbia. So yeyote ambaye ataenda slow, mwambie wewe hatutapelekana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote ako karibu na wewe na anaenda slow, mwambie wewe hatutapelekana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapewa mwendo. Haleluya.
Amen.
Tunafika kiwango kingine with a speed. With a speed. Maria aliuliza Yesu, aliuliza malaika, how will this be? Hii itakuwa namna gani? Na mimi simjui mume. Akaambiwa Roho wa Bwana atakuja juu yako, atakufunika kama kivuli, na kwa hivyo kile ambacho utazaa kitaitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So there is a spirit that God is releasing in the saints, wale ambao wamesimama katika ukweli na wale ambao wamesimama katika njia ya Mungu, au Bwana anaachilia roho wa speed katika maisha yao. Kuna vitu ambazo uliishi kutafuta na hujaziona, hiyo speed ikija utazipokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hata kuna mambo ingine iko kwa roho. We are getting them. Mstari hiyo ingine nimekwambia mstari mangapi kama unakumbuka?
Mstari wa 5 inasema kama mshindo wa magari ya vita juu ya vilele vya milima, kama mshindo wa magari ya vita juu ya vilele vya milima ndivyo warukavyo.
Vita. Hivyo ndivyo warukavyo. Hakuna hata milima yenyewe. Sikiza, hata milima yenyewe haitakuzuilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema kama vishindo vya magari ndivyo wanapita juu ya milima. Haleluya.
Amen.
Unajua Yesu alisema ukiwa na imani unaweza hamisha mlima, si ndio? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii generation tumeambiwa haijawahi kuwa kama hiyo. Ile ya Yesu imepita. Sasa hawa wanapita juu ya milima. Haleluya. Wanapita juu ya milima. Hawaambii milima sisi tunakuogopa, ondoka. Wanasema wewe mlima ni ngoji hapo.
Wanapita juu yake katika jina la Yesu. Hata wewe pita juu ya chochote ambacho kiko kinyume na wewe, chochote ambacho kingependa kukusimamisha ukapita juu yake katika jina la Yesu.
Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Pokea hiyo upako in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are unstoppable.
Oh yes.
This is a generation, and uko na bahati uko hapa. This is a generation that God has called. Bwana asifiwe sana.
Amen.
This is the generation that God has called. Kuna mstari nilikuwa nimekwambia usome, ukisoma ya 5.
Namalizia 5. Kama mshindo wa miali ya moto ilapo mabua makavu, kama mashujaa waliopangwa tayari kwa vita.
Ehe. Ehe.
Mstari wa 9.
Ehe.
Hurukia mji, hupiga mbio juu ya ukuta, hupanda na kuingia ndani ya nyumba, huingia madirishani kama aingiavyo mwizi.
Ehe. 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 Gai, haleluya.
Amen.
Sikiza, wanarukia mji. Bwana Yesu asifiwe. Wamefunga ndio, hawataki muingie ndio, milango ilifungwa ndio, lakini Biblia imesema hata kama waliweka ukuta, it doesn't matter.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Wao wanarukia mji, wanapanda ukuta, wanaingilia hapo ndani na kuingia katika madirisha yao katika jina la Yesu.
Amen.
Hapo hivyo ndivyo Mungu anaenda kufanya na sisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So chochote ambacho kilikufungia mlango, usiogope. God is anointing you today. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo miti ambayo walifunga, hiyo walifunga. Sisi unaona hii ni generation zaidi ya Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Joshua anaambiwa zunguka, anazunguka siku 7. Hao hawana hiyo time. Haleluya, hawana hiyo time ya kuzunguka. Inasema ya kwamba wanarukia ukuta, wanarukia mji, wanapanda juu ya ukuta na wanaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na wanachukua. Haleluya. The purpose ya Joshua kuambia azunguke na ukuta ibomoke ni kuteka nyara vile vitu ambavyo viko ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Whatever is holding your destiny, today you are going to overcome it in the name of Jesus.
Oh yes. Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Whatever spirit has been controlling your destiny, today we are overcoming it in the mighty name of Jesus.
Amen.
We are the generation of God. Hallelujah. The generation that God has called. We are unstoppable. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako you are unstoppable. Kwanza imesema wanaingia kama vile mwizi. Unajua huyu sio mwizi yule wakuja polepole. Tumeambiwa si wako na mbio kama ya farasi. Huyu sio yule wakuja polepole. Hata tafadhali naomba nikuibie. Hapana. Sio ile ya Yesu atakuja kama mwizi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kwamba wanaingia by force, by fire. Kumbuka moto iko mbele yao. Kumbuka moto iko nyuma yao. So wanaingia by fire, by force. You are bringing what belongs to me. Bwana Yesu asifiwe. Unaleta kile ambacho ni chako, si ulichukua na ukafunga. Sasa ninaingia, ninakichukua, ninatoka nacho kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nothing can stop you.
Amen.
Just pray a prayer. Mwambie Mungu, mimi nataka niwe kwa hiyo generation. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka niwe mmoja wa hao. Twende ya mwisho, Zaburi 145. Zaburi 145 mstari wa 4.
Zaburi 145 mstari wa 4 nasema, kizazi kwa kizazi kitayasifu matendo yako, kitayatangaza matendo yako makuu.
Kizazi kwa kizazi kitayasifu matendo yako. Naongea juu ya that generation. Si ngoje nifungue yangu. Imesema Zaburi ngapi?
145 verse 4.
Ni mimi nimesema.
Ni sawa. Kizazi kwa kizazi kitatangaza ama kitayasifu matendo yako
Kitayasifu, kitayatangaza matendo yako makuu.
na kutangaza matendo yako makuu. Mimi nasema wale watu ambao Mungu ameleta hawana uoga. Wewe unayeinuliwa na Mungu saa hii sio watu wa uoga, ni watu ambao wako na uwezo wa kutangaza matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao wako na uwezo wa kutangaza matendo ya Mungu. Wale wakina Joshua walienda hivyo, hiyo generation ikaisha, kwa sababu hakuna mtu aliwaandikia akawaambia ya kwamba Mungu alikuwa anatenda hivi na Mungu ako hivi. So kile kizazi kikaenda kikaisha, lakini kile ambacho Mungu ameinua, maandiko imesema generation to generation, tutaenda tukiambiana, unaambia hawa na nao wanaenda wanaambia wale wengine. Kwa hivyo ili jambo halitaondoka na halitaisha. Bwana Yesu asifiwe. Tatangaza matendo ya Bwana. Ehe. Hiyo hata tusomi yote, tunaenda tukiruka. Enda mstari wa 6.
Mstari wa 6 unasema, watu watayataja matendo yako ya kutisha, nami nitausimulia ukuu wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni watu ambao wataenda wakiongea juu ya matendo ya Mungu ya kutisha. They will not be silent. They will be not silent. Watakwenda wakiongea matendo ya Mungu. That is the generation of God. Mstari wa 7.
Watalihubiri kumbukumbu la wema wako mkuu, wataimba haki yako.
They shall utter the memory of your great goodness and shall sing of your righteousness. Hawa sio watu wa kuondoka katika njia za haki. Bwana Yesu asifiwe. These are the generation, watu ambao watasimama na kulihubiri neno la Mungu na kuhubiri matendo yake makuu na kusimama katika njia za haki. Bwana Yesu asifiwe. Are you one of them? Hallelujah. Are you one of them? Hebu uliza mwenzako, wewe ni mmoja wa hao. Haleluya. Wale ambao watakuwa wanaona dhambi wanasikia ikinuka vibaya. Bwana asifiwe sana. Nao ni watu ambao wataweza kuvuta Mungu aje karibu na dunia. Wataweza kuvuta Mungu aje karibu nao. Bwana Yesu asifiwe. Acha usikie. Mstari wa 11.
Unasema, wataunena utukufu wa ufalme wako na kuhadithia uweza wako.
Watanena juu ya utukufu wa Mungu. When we talk about the glory of God, we are talking about His presence. Wataongea juu ya utukufu wa Mungu. Hiyo inamaanisha, na pia imesema ya kwamba watanena juu ya nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba it is a generation that shall walk in power, the generation that shall do wonders, the generation that shall walk in miracles. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu wa kutenda miujiza. Bwana asifiwe sana. Ni watu ambao watatembea na miujiza. Miujiza ambayo haiwezi ikazuiliwa. Miujiza ambayo inaonekana wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Peter aliniambia siku ingine, huyu Peter aliniambia, aliambiwa na huyo mtu alikuwa anaongea naye, mimi sijui ni nani, lakini kuna mtu alikuwa wanaongea naye katika maono. Kaniambia aliambiwa, wewe uko na uwezo wa kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile wewe hauwezangi kuachilia. Sasa nataka utoke kwa hiyo gunia ambayo ulijichimbia. Bwana asifiwe sana. Ukaanza kuonyesha utukufu wa Mungu. People that shall walk with the glory of God. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio Musa alitaka.
Musa alipoona vile Aaron amefanya, alimwambia Mungu, and I'm telling you, we will be more than Moses. Bwana asifiwe sana. Alimwambia, unajua sisi ni generation ya roho. Eh? Sisi ni sio wakati wa manabii, hatuko hapo, tuko in the apostles generation. Bwana asifiwe sana. Generation ya roho. So tutaweza kufanya zaidi because hiyo wakati simesikia kizazi hicho hakutakuwa kama kingine. Hiyo wakati roho alikuwa anakunja, anafanya kile anataka kufanya saa hiyo, alafu anaondoka anaenda. Huyo mtu anabaki akiwa mtu wa kawaida. That's why unaona Daudi anafanya kazi kubwa sana ya Mungu, lakini after that akirudi kwake nyumbani anachukua mke wa wenyewe, kwa sababu roho si alishaenda. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo unaona Musa anaitwa na Mungu, akifika jangwani, wakati roho amekuja, anaweza kugawanya bahari, inatengeneza njia. Roho akiondoka, akiambiwa aongeleshe jiwe, analigonga kwa ngumi. Ah, sio kwa ngumi. Kile aligonga nacho. Bora tu ni kugonga. Bwana asifiwe sana. Because roho alikuwa anaondoka. Lakini saa hii neno linasema ya kwamba the Spirit will be with us. The Spirit will be in us. Bwana Yesu asifiwe. He will be with us. We will be in us. Kwa hivyo hii generation ambayo ninaongea juu yake ni generation ambayo itatembea na Mungu. Uwepo wa Mungu utakuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona ni kweli, kwa sababu wakati Joel alikuwa anaongea hiyo kitabu ya Joel ambayo tumesoma mstari wa 28 chapter 2 verse 28. Hebu nisomee hiyo kabla hatujaenda hapo pengine. Somee Joel chapter number 2 verse 28.
Inasema, hata itakuwa baada ya hayo
Baada ya hayo
ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Bwana asifiwe sana. Umesikia hayo? Baada ya hii yote tumesoma ni chapter 2 pia. Si hata hiyo ni chapter 2. Imeongea mambo mingi. Imeongea juu ya hiyo generation ya kupanda juu ya ukuta, hiyo ya kuingia katika nyumba kama mwizi. Imeongea hakuna mtu ataweza kuisimamia. Imeongea mambo ya kuleta chakula, imeongea maneno ya nzige na tunutu na palale. Baada ya hayo yote nitamimina roho yangu kwa watu wote. Bwana asifiwe sana. And that's why I told you age does not matter. Hallelujah. Age does not matter. Billy Graham alikuwa anafanya miujiza akiwa na 95 years. Bwana Yesu asifiwe. Alienda na miujiza yake kaburini. Hiyo generation imeenda ikiisha. Who is now going to stand at the gap? Asimame mahali Billy Graham alisimama, mahali Morris Cerullo alisimama. Bwana Yesu asifiwe. Mahali Bonnke alisimama. 2026 we will be unstoppable. Bwana Yesu asifiwe. 2026 we will be unstoppable. Biblia imesema ya kwamba our generation, baada ya hao Bwana atamimina roho yake kwa hao wote, wadogo kwa wakubwa. Imesema ni watu wote. Bwana asifiwe sana. Chini wazee wameambiwa wataota ndoto ama vijana waone maono. Hapo ni nani wanaona maono na ni nani wanaota ndoto? Wazee waote ndoto na vijana waone maono. Na wadada, kwani hakuna mahali kuna wadada? Ama iko hapo kwa watu wote? Bwana Yesu asifiwe. Wadada wako hapo kwa watu. Hebu soma hiyo 20 na hiyo unasema.
Tena juu ya watumishi wenu, wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu.
Amewatetea. Bwana asifiwe sana. Watu wote, wadada na wazee. And Atamimina Roho kwa watu wote. Sasa ameanza na wazee akimaanisha either male or female, na vijana akimaanisha either male or female. Bwana Yesu asifiwe. Wazee waote ndoto. Mama Sam, tuote ndoto. Sisi ni wakati wetu wa kuota ndoto. Umesikia Ruth? Bwana asifiwe sana. Sisi tuote ndoto. Haleluya. Na kuota, in fact haijaongea juu ya kipawa kingine, ni kuota ndoto na kuona maono. Haleluya. Kuota ndoto na kuona maono. Hizo vipawa zingine zipo, lakini hii ni jicho ya Mungu. Wewe unaona mambo kama vile Mungu anavyoyaona. Bwana Yesu asifiwe. Kuota ndoto na kuona maono inamaanisha kwamba you be connected to God. So you see things that God needs to see. Haleluya. Kuna mambo Mungu anataka aone huku duniani na hana watu wa kumuonea. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka wewe ambaye umechaguliwa, wewe ambaye ni generation ya Mungu, generation, the last generation ambayo Mungu ametia nguvu, generation ambayo iko swifter than a horse. Bwana Yesu asifiwe. Generation ambayo inatembea na utukufu wa Mungu na nguvu za Mungu. Wewe ndiye unaota ndoto na wewe ndiye unaona maono. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna kazi ambayo Mungu anataka ifanywe, Mungu akuonyeshe. Bwana asifiwe sana. Ikiwa kuna mtu Mungu anataka ainue, Mungu akuonyeshe. Bwana asifiwe sana. Ikiwa kuna mambo ambayo yanaenda mlama, Mungu akuonyeshe. Bwana asifiwe sana. Uone kile ambacho Mungu anataka tujue. Uone kile ambacho Mungu anataka kijulikane katika dunia. Bwana asifiwe sana. Wale manabii wa zamani walikuwa wanaona, and we will be more than those. Biblia inasema hivi katika Wafalme wa Pili 3. Jehoshafati akauliza, kwani hakuna nabii? Hakuna nabii. Sijui ni Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza ama wa pili? Sawa, ile utasoma ni 3, lakini ni Wafalme. Bwana asifiwe sana. Nasema ya kwamba akauliza, kwani hakuna nabii wa Mungu huku ambaye anaweza kutuambia mambo? Biblia inasema ya kwamba Joramu akamwambia kuna Elisha mwana wa Shafati ambaye alikuwa anaosha Elija mikono. Biblia inasema akasema neno la Mungu liko na huyo. Bwana asifiwe sana. Walipoenda kwake akachukua kinanda akapiga. Neno linasema Roho wa Bwana akaja juu yake na akaanza kuambia wana wa Israeli, endeni sasa mtengeneze mitaro, chimbeni mitaro, hamtaona mvua, hamtaona unyevu, lakini Bwana atajaza bonde hilo na maji. Bwana asifiwe sana. Aliona kile ambacho Mungu atakifanya katika hilo bonde. We need people to see on behalf of God. Hallelujah. People who will know the mind of God and bring it into physical. Wailete huku tulipo. Wale ambao watasoma Mungu anatazama namna gani, anaona nini, wanakuja wanatueleza ya kwamba Mungu anaona hivi na anataka kuwe namna hii. This is a generation that God wants to raise. Bwana asifiwe sana. Sijui kama wewe ni mmoja wao. Sijui kama wewe ni mmoja wao. Haleluya. Mikaya anakuanga mahali. Sedekia anatabiri. Anatabiri, anasema enda. Mungu atakupatia hiyo jeshi. Enda Ramoth-Gileadi, utapigana nao na utawaweza. Lakini neno linasema Joshua pia akauliza, kwani hakuna mnabii wa Mungu huku? Hawa ni manabii wako. Nataka mnabii wa Mungu. Mfalme wa Israeli akasema kunaye mmoja lakini aniambiaje maneno mazuri. Bwana asifiwe sana. No matter what people will say about you, you stand in the truth. Hallelujah. Vile ambavyo Mungu atakuonyesha, hivyo ndivyo utakavyosema.
Vile Mungu atakavyokuelekeza hivyo ndivyo utakavyokuwa unasema. Bwana asifiwe sana. Hao ndio watu ambao Mungu anataka. Hao ndio Mungu anainua. Hao ndio watu ambao watakuwa msaada hata kwa wengine. Bwana asifiwe sana. Mikaya alipokuja alisema ni kuona nimeona. Haleluya. Nasema kuona. Haleluya. Alipokuja alisema ni kuona nimeona. Wana wa Israeli wametawanyika kama kondoo ambao hawana mchungaji. Kanisa la Bwana, tunahitaji mtu wa kuona. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji watu wa kuona. Haleluya. Watu wa kuona vile Mungu anafanya, watu wa kutuletea ujumbe Mungu anataka nini. Wao ndio watu ambao Mungu anataka ainue katika nyumba yake. Hao ndio watu Mungu anataka ainue ili wafanye kazi ambayo itamfurahisha. Simama kwa miguu yako. Rũgama na magũrũ maku. Hii nilitengeneza. Hallelujah. Thank you, Jesus. Rakata ya bagada. Ribarabarabashandagada. Riboradia zandagadia. Are you ready to be used by God? Are you ready to be in a service? Are you ready? Are you ready to stand at the gap? Are you ready to be that generation that God is going to use? Oh, ribarabarabagada make zozera ribaradagada. Are you ready to stand? Ikabagada basaya. Rakababababasaya. Mimi nasikia tu ufunue kinywa chako. Fungua kinywa chako tu. Anza kumwambia Bwana, niko hapa. I am that people. I am that people that you have called. Mimi ndio hao watu ambao umeita. Nitumie kuanzia leo, nione maono, niote ndoto, nisimame katika ukweli, nisimame katika haki, katika jina la Yesu. Wale ambao wako tayari, wale ambao hawatatembea katika vile dunia inasema, watu ambao watatembea katika ujasiri, watu ambao watatembea na ishara na miujiza. Ramarabarabagadabasaya. I am here, God. I am here, God. I am here, God. I am here, God, use me. I am here, God, use me. I am here, God. Use me, God, for the blessing, for the place of your name, in the name of Jesus. Baba, niko hapa, nitumie kwa utukufu wa jina lako. Niko hapa, nitumie, nitumie Bwana, nikapeleke ujumbe wako. Nitumie Jehova, nikapeleke neema yako, watu wakakuone katika jina la Yesu. Sharabarabagadabasaya. Rikararabababababa. Rentaribaradagada. Maono yako yalifika mwisho, lakini sasa yafikie, yafikie. Bwana nakupatia speed in the mighty name of Jesus. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, Lakini haujui ni nini kinafanyikanga. Mungu amekuchagua ili ufanyike chombo chake, na kuanzia saa hii hiyo mwito ambaye aliweka ndani yako ianze kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako mbele za Yesu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako unisaidie. Mimi ni mmoja ya wale watu ambao umeita, na leo ninaomba Roho wako akaweze kushuka juu yangu, ukanitumie jinsi upendavyo, nikaweze kuachilia mamlaka yako, utukufu wako na nguvu zako kwa jina la Yesu. Wacha moto wako ukaweze kuwa juu yangu, ili mahali popote nitakapopitia kikwazo chochote kikaondoke, jina lako likatukuke.
Kikwazo chochote jina lako likatukuke.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Kwa jina la Yesu.
Father, in the mighty name of Jesus, let your glory come down upon your people. Thank you, Father, for those whom you have chosen in this house. Naomba uweza wako na nguvu zako zikashuke juu yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tawala sasa, tenda muujiza kwao, achilia neema na kibali now in the mighty name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Father, as you fill them. Thank you, Father. Wajaze na uweza wako, wajaze na nguvu zako, wajaze na utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus, for you have done it. In the mighty name of Jesus, nimeomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Enda uombe. Go and pray. Mwambie Bwana, si umesikia? Enda usome hizo vitabu. Enda usome na usome katika maombi. Joel chapter 2 verses 1 enda mpaka 28. Enda usome kitabu cha Psalms number 145. Enda usome yote prayerfully. Ukisikia mahali na kutanja unajua ni wewe. Enda usome First Peter chapter 2 verses number 2 mpaka 9. Enda usome na Mungu atakuonekania. Bwana asifiwe sana. Okay, kwa wale ambao wametutazama hapo kwa mtandao, God bless you so much. Na tutapatana Sunday mahali hapa na Bwana awabariki. God bless you. Wengine, shalom.